Bila maji, bila maji hakuna kila kitu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kitufe. Hii ni saa ya tatu ya mchaka mchaka. Mchaka.
Karibu kwenye Kitufe ambapo basi hii leo katika kuangazia nafasi mbalimbali za uongozi tumeona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa upendeleo tunasema ama akitenda haki kwa wanawake kuhakikisha kwamba wanashika nafasi tofauti tofauti na hasa zile za juu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais ametufumbua macho wanawake wengi kwa kumweka waziri, tunakumbuka waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa alipomweka Mama Stergomena Tax pale, wasa jamani, majeshi haya yanasimamiwa na mwanamke kulikoni? Lakini mambo yanaenda kwa uzuri kabisa, japo alifanya mabadiliko. Lakini wakati huo pia tunaona wizara mbalimbali zikiwa zimeshikiliwa na mawaziri wanawake na zinafanya vizuri sana, na tunasema hivi kwamba kongole kwa wanawake wote ambao wameshika nafasi za juu kabisa hapa nchini Tanzania. Lakini tukiangazia sasa kwa baadhi ya nafasi kama vile tunazungumzia madhehebu ya dini. Nafasi kwa upande wa madhehebu ya dini tunaona bado wanawake hawajaaminiwa katika kusimama madhabahuni na kuweza kuzungumza na hadhira ama waumini wa dhehebu husika. Tatizo ni nini hasa? Niko naye hapa Bishop ama mtumishi wa Mungu huyu Bishop Florence Ndaki kutoka Kanyama Kisesa hapa hapa jijini Mwanza. Florence Ndaki, Bishop Florence Ndaki kutoka hapa Kanyama Kisesa jijini Mwanza. Lakini kwa faida ya kwake msikilizaji, Bishop, nikukaribishe tu kwanza ujitambulishe vizuri, alafu tuangalie nafasi ya mwanamke katika madhabahu, katika madhehebu ya dini. Kwa nini bado kuna changamoto? Karibu kwa utambulisho.
Mimi naitwa Bishop Florence Ndaki kutoka kanisa la Lesia, tupo Kanyama hapa jijini Mwanza.
Karibu sana ndani ya Mchaka Mchaka ya Jembe FM na tupo kwenye kitufe sasa hivi. Bishop Florence, moja kwa moja twende sasa utuambie wanawake kwa nini bado hawaaminiki katika kusimama kwenye madhabahu na kuweza kuzungumza na hadhara ya waumini hapa nchini? Tatizo ni nini hasa?
Mimi naona ni mabadiliko chanya mazuri kabisa kwenye jamii zetu, kwa sababu wanawake Mungu yeye anatuamini. Yaani hilo la hatuaminiki ni wanadamu ndio walikuwa na hisia au mitazamo ya kutokutuamini. Lakini tangu mwanzo Mungu ameonekana kuamini wanawake. Mungu amekuwa akitupa nafasi wanawake. Biblia inaonyesha Mungu akiwa anawapa nafasi wanawake za kishujaa kabisa kama yule Yaeli, wanawake kama kina Debora, wanawake kama kina Mariamu ambaye wengi tunamfahamu mama wa Yesu. Mungu alimwamini kwa nafasi kubwa. Kina Paulo walifanya kazi na wanawake katika Injili. Kwa hiyo Mungu anatuamini na sisi tumeendelea kutambua kwamba tunaweza kazi ya Mungu na tunaifanya kwa ujasiri kabisa.
Okay. Lakini wakati huo sasa, Bishop Florence, kuna mabadiliko gani ambayo wewe unayashuhudia katika haya maadhimisho ambayo tumekuwa tukiyaadhimisha kila mwaka? Kwa sababu tunafahamu leo ni siku ya wanawake duniani na wanawake wanaungana kwa pamoja kote duniani katika maadhimisho haya na hufanyika kila mwaka Machi 8. Wewe kwa upande wako kama Bishop, kwa nafasi ulionayo, unaona kuna mabadiliko yoyote katika haya maadhimisho ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka?
Yeah, na mimi naendelea kusema mabadiliko ya kimtazamo na kifikra kwenye jamii yetu ni muhimu sana kwenye kuleta matokeo, na jamii zetu ziendelee kujua kwamba mwanamke ni binadamu, mwanamke ni binadamu kamili, mwenye akili nzuri, mwenye vipawa na karama mbalimbali. Tena wanawake tuna uwezo mkubwa. Yaani Mungu alipomuumba Adamu mwanaume akasema si vema huyu mwanaume awe peke yake, kuna vitu hatoweza, apate msaidizi, apate mtu ambaye ana nguvu, ana maarifa, ana akili, ana uwezo, amsaidie kazi, amsaidie kuwepo, amsaidie maisha. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati jamii ijue kwamba wanawake wapo, wana uwezo, wana nguvu, wana akili, wanaweza kwenye nafasi za kiuongozi, kwenye nafasi za kijamii, kwenye nafasi za familia, kwenye kila ngazi mwanamke anaweza na amefanya na ameprove kwamba anaweza kufanya.
vitu vizuri.
Okay. Sawa. Wakati huo pia tusaidie Bishop Florence kufahamu ni changamoto zipi ambazo nyinyi mnakutana nazo. Wewe kama Bishop umewahi kubaini changamoto ambazo mnazipitia pengine ninyi kama wanawake ambao mnasimama madhabahuni, na ndio maana pengine kunapelekea nafasi hii kuwa chache?
Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwamba kwa nafasi zetu za utumishi wa Mungu wanawake wenzetu wamekuwa baraka sana. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele kwenye kufanya kazi ya Mungu pamoja na sisi. Pamoja na mimi nikisema kama kiongozi wa kiroho mwanamke, niwapongeze wanawake wote kwa kweli. Wanawake ni jeshi kubwa, wanawake wote wako vizuri. Tuendelee kuichapa kazi ya Mungu. Tuna changamoto bado kwa sehemu fulani kwa wanaume. Wanaume bado kuna sehemu wanahitaji kubadilika kimtazamo na kuona kwamba Mungu amemweka mtu mahala bila kujali jinsia yake, ni Mungu anayemtia nguvu na kumwezesha. Na kwa hiyo wamheshimu na kumwamini na kumthamini.
Ndio.
Lakini hata baadhi ya wanawake wenzetu ambapo kwenye eneo hilo bado wanahitaji mabadiliko, wabadilike. Lakini wanawake wenzangu nawapongeza popote walipo, na watakia siku hii iwe ni yao ya kutiwa moyo, kwa sababu kweli nimepata sapoti kubwa ya wanawake.
Sawa, kwa niaba yao mimi nasema asante Bishop Florence. Lakini pengine sasa tunaona bado kuna changamoto kubwa la ukatili wa kijinsia na hata unyanyasaji pia wa kijinsia, mauaji ambayo yamekuwa yakitokea kila uchwao, kutupwa kwa watoto, tunasema hiyo ni kumkatisha mtu haki yake ya kuishi. Pengine wewe kama bishop mnajipanga vipi na mabishop wengine wanawake hapa nchini Tanzania kuhakikisha mnatokomeza hali hii?
Wanawake tuna nafasi kubwa kwenye jamii zetu. Nafasi ya kwanza, nikiongelea kwa upande huo wa kiroho, wanawake tuna neema ya kumuomba Mungu na Mungu akatusaidia kuleta mabadiliko. Wanawake, Mungu ametuamini katika maombi, tukazane kuombea jamii zetu, familia zetu. Lakini nafasi ya pili, mwanamke ndiye mlezi wa familia. Mwanamke ndiye anamsaidia mwanafamilia, awe ni mtoto au ni baba au ni mwanafamilia mwingine, kuleta malezi na kuwatengeneza watu katika familia yake katika njia njema. Kwa wanawake tusichoke katika kulea, kuwaongoza watoto wetu, familia zetu katika njia sahihi, maana mauaji ni matokeo. Tunapoona hii hali ya kijamii, haya ni matunda, lakini je, mzizi ni upi? Je, shina ni lipi? Kuna tatizo huku kwenye jamii, kuna tatizo kwenye malezi, kuna tatizo huku tukishughulika kina mama katika kusaidia malezi mazuri, katika kutia moyo watoto wetu, familia zetu, kufundisha neno la Mungu na umuhimu wa maisha, haki ya kuishi ya mtu binafsi na ya wenzake, tutajikuta hii hali inapungua.
Ndio.
Na kina mama, nafasi yetu ya tatu ni kwenye faraja. Kina mama ni wafariji, kina mama ni tunaweza tukatuliza mioyo iliyoumia. Kwa tukitumia vizuri hiyo fursa, tutapunguza hali ya watu kukata tamaa na kujikuta wameingia kwenye vitendo au vya kujiua au vya mauaji vingine au vya ukatili kwenye jamii.
Na nafurahi na majibu yako Bishop, yamekuwa ya msingi sana, lakini pengine ungetusaidia tu sasa kwamba ninyi hasa viongozi wa dini katika ngazi ya juu kabisa, naitaka serikali, pengine unasema serikali ingefanya hivi ama wadau tungeshirikiana kwa pamoja tukafanya hivi, basi tungeweza kukomesha ama kutokomeza kwa pamoja haya mauaji, ukatili na unyanyasaji wa kijinsia unaoendelea hapa nchini. Unadhani pengine nini hasa serikali na wadau wakifanye?
Bado tunahitaji elimu kubwa na kushughulika na hali ya kisaikolojia ya jamii yetu. Tunasikia wanaongea habari ya afya ya akili, ni kitu muhimu sana. Watu watengenezwe kisaikolojia kuona suluhisho zaidi ya mtu kuua au kujiua. Bado jamii endelee kusaidiwa kisaikolojia kuona kwamba iko njia, liko tumaini. Wengine wanajiua kwa sababu ya wivu, wengine wanauana kwa sababu hizo hizo za kimahusiano, wengine kwa sababu za tamaa ya mali.
na sababu kama hizo. Bado jamii yetu iendelee kuweka msisitizo kwenye kutengeneza watu kisaikolojia, watu waone ziko njia nyingi za suluhisho au za tofauti zetu au za maisha magumu, misongo ya mawazo. Tuwekeze zaidi kwenye hilo eneo. Washauri wa kisaikolojia waendelee kuongezeka, na sisi hata watumishi wa Mungu tuendelee kuona umuhimu wa kusaidia watu wetu katika elimu, katika kubadili mitazamo yao. Watu tunaamini tatizo hili litapungua.
Lakini wakati huo pia Bishop, kuna wanawake ambao wao pengine ni viongozi na hata pengine si viongozi, lakini wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa kufanya katili kwa wanaume, kwa sababu tunaona pia kuna wanaume wanaofanyiwa ukatili na wanawake na hawana pa kusemea. Wanawake kama hawa, Bishop, unazungumza nao nini?
Binafsi naiona hii changamoto inatokana na uchungu. Wakati mwingine unakuta wanawake wamehisi walinyanyasika sana, na wanapoipata fursa na wao wanasema na sisi twanyanyasa mwingine. Yaani kuna hali kama ya visasi, hali ya uchungu, hali ya kuchoka.
Okay.
Lakini mimi niseme baada ya yote upendo unatawala na upendo una nguvu. Hebu tujifunze upendo wa dhati. Upendo wa dhati hautamfanyia mwenzio neno baya. Upendo ni ukamilifu wa mambo yote, ukamilifu wa sheria Biblia inatuambia. Kwa hiyo whether tumeingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, tuweke msingi kwenye upendo wa kweli. Hapatakuwa na manyanyaso, sio tu kwa wanawake kwenda kwa wanaume, lakini hata wanaume watajifunza kutonyanyasa na kutofanyia vibaya wanawake. Kwa hiyo wanawake wenzangu ambao yawezekana hiyo changamoto inaendelea, hebu tujifunze kusamehe, tujifunze kuishi kwa amani na upendo sisi kwa sisi.
Bishop Florence tuko naye kwenye laini yetu ya simu hapa akijaribu kuongea, tutarudi hapa. Sawa, tumerejea hapa na tupo naye bado Bishop Florence Ndaki kutoka Kanyama Kisesa hapa hapa jijini Mwanza kwenye laini yetu, ambapo tumekuwa tukizungumza naye ndani ya Kitufe kuhusiana na nafasi za wanawake katika madhabahu kuwa ni chache sana. Tatizo ni nini? Ameeleza mengi hapa, lakini kwa sasa Bishop, wito wako ni hupi sasa kutokana na hali ilivyo kama ambavyo umetueleza kwenye Kitufe ndani ya Mchaka Mchaka asubuhi ya leo?
Wito wangu kwa wanawake wote, hebu tuendelee kukumbuka kwamba sisi Mungu ametubariki. Mwanamke una hazina kubwa ndani mwako, na ile hazina ni baraka kwa jamii inayokuzunguka. Tumia uwezo wako, tumia akili zako, tumia vipawa vyako, tumia uchumi wako, tumia afya na nguvu zako kuwa baraka kwenye jamii inayokuzunguka, kwa watoto, kwa vijana, kwa baba, kwa jamii yote na kwa taifa kwa ujumla.
Shukrani sana Bishop Florence, lakini kwako wewe mwanamke jembe hasa ni yupi? Maanake hii leo tunasema tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Najua na wewe pia uko naye mwanamke jembe wako ni yupi hasa?
Kwangu mimi jembe langu la kwanza mimi mwenyewe.
Okay.
Yaani mimi mwenyewe najikubali sana kama mwanamke jembe.
Ndio.
Lakini jembe langu la pili mama yangu Victoria Ndaki Kisesa pale alipo, ajue kwamba kwa kweli namthamini, nampenda, namuona jembe la nguvu.
Aha.
Lakini rais wangu nisiache kumtaja, amefanya kazi nzuri, ametupa fahari wanawake kwa kuwepo kwenye nafasi aliyopo.
Sasa. Asante sana, anasema yeye mwenyewe anajikubali sana Bishop Florence anasema yeye ndio jembe lake la kwanza, yeye mwenyewe ndio jembe la kwanza, alafu mama yake mzazi anasema anamkubali sana. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasema hilo pia ni jembe lake na anamkubali sana. Bwana Bishop Florence, asante kwa muda wako ndani ya Mchaka Mchaka asubuhi ya leo, nikutakie maadhimisho mema ya siku ya wanawake duniani. Shukrani sana.
Nakushukuru sana, nikutakia kila la heri kwa siku hii ya wanawake.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo mazungumzo yetu ndani ya Kitufe na Bishop Florence Ndaki kutoka Kanyama hapa hapa Kisesa jijini Mwanza, ambapo basi umemsikia amezungumza mengi jamani kuhusiana na siku hii ya leo, hasa nafasi za uongozi katika madhabahu ama madhehebu ya dini katika zile nafasi za juu bado ni changamoto. Amezungumza mengi kwamba Mungu anawaamini wanawake, lakini binadamu kidogo kunakuwa na changamoto. Sawa, mimi nitarudi na mgeni wangu hapa ili tukamilishe kitufe kwenye mazungumzo ya hapa na pale katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani.